Shirika la ujasusi la Marekani CIA limeanzisha mpango wa kuhakikisha linapata taarifa nyeti kutoka katika mataifa ya China, Iran na Korea Kaskazini na kuongeza kile inachosema kuwa ni juhudi za kusajili Warusi na wahusike katika taifa lao. Wakati huu shirika hilo limeanzisha mpango mpya wa kuajiri watoa habari katika mataifa hayo. Siku ya Jumatano, shirika hilo lilichapisha maagizo mtandaoni kwa Kikorea, Mandarin na Kiajemi ikieleza kwa kina hatua ambazo watoa taarifa wanaweza kuchukua ili kuwasiliana na maafisa wa ujasusi wa Marekani bila kujiweka hatarini. Maagizo hayo yanajumuisha njia za kufikia CIA kwenye tovuti yake ya umma au kwenye darknet, sehemu ya mtandao ambayo inaweza kupatikana tu kwa kutumia zana maalum iliyoundwa kuficha utambulisho wa mtumiaji. CIA ilichapisha maagizo sawa kwa lugha ya Kirusi miaka miwili iliyopita kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Watu wanajaribu kuwasiliana nasi kutoka kote ulimwenguni na tunawapa maagizo ya kufanya hivyo kwa usalama, shirika hilo lilisema katika taarifa. Juhudi zetu katika suala hili limefanikiwa nchini Urusi na tunataka kuhakikisha kuwa watu binafsi katika serikali zingine za kimabavu wanajua kuwa tuko wazi kwa biashara. Ujumbe huo katika lugha hizo tatu uliweka kwenye Telegram, YouTube, mtandao wa X, Facebook, Instagram na LinkedIn. Hata hivyo, shirika hilo lengo lake ni kufanya udukuzi wa kila namna kuhakikisha taarifa nyeti za mataifa ambayo wanaamini kwamba yanaendesha udikteta zinadukuliwa na kujua ni namna gani mataifa hayo yanaiwaza nchi ya Marekani. Malengo maalum ni kwamba kiu ya CIA ya kupata ujasusi imeongezeka huku China ikipanua ushirikiano na Urusi na Iran. Urusi, Uchina, Iran na Korea Kaskazini zinajulikana ndani ya jumuiya ya kijasusi ya Marekani kama lengo gumu, nchi ambazo serikali zao ni vigumu kupenya. Marekani pia inapambana na mvutano wa Iran na Israel na mpango wake wa nyuklia. Mpango wa silaha za nyuklia wa Korea Kaskazini ni shabaha nyingine ya kijasusi ya Marekani, pamoja na kile maafisa wa Marekani wanasema ni usambazaji wa silaha za Pyongyang kwa Moscow kwa vita dhidi ya Ukraine, madai ambayo Moscow na Pyongyang zimekanusha. CIA ilianza kuajiri Warusi mnamo mwaka 2022 kwa kutuma waandishi wa lugha ya Kirusi kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kuhusu jinsi ya kuwasiliana na shirika hilo kwa usalama, ikifuatiwa na video mnamo mwaka 2023. Uchina na Urusi, Korea Kaskazini na Iran zote huzuia ufikishaji wa mifumo ya Marekani kama Facebook kwa mfano, na kutumia ufikiaji wa wavuti kudhibiti vyanzo vipi vya habari ambavyo watumiaji wanaweza kufikia. Mfumo wa VPN na zana zingine hutoa njia ya kudhibiti udhibiti wa ufuatiliaji huu, lakini uwezo huo umezifanya kuwa shabaha. Katika maagizo yake kwa vyanzo vinavyowezekana, CIA ilionya watazamaji wake kuwa wateuzi, kwani ustawi wao unaweza kutegemea kuchagua programu inayofaa. Tumia mtoa huduma wa VPN ambaye hana makao yake makuu nchini Urusi, Iran au Uchina au nchi nyingine yoyote ambayo inachukuliwa kuwa si rafiki kwa Marekani, wakala huo uliandika katika maagizo yake kwa watumiaji wa Mandarin, kwa maana wa Korea ya Kaskazini. CIA wakati huu inahitaji kujua namna ambavyo nchi hizi zinaendeshwa na jinsi ambavyo zinaifikiria Marekani. Ikumbukwe Marekani imetengeneza uadui na mataifa mengi, miongoni mwao ni pamoja na Korea Kaskazini, Iran, Urusi, lakini pia na Uchina. Hata hivyo, Marekani imeweka vikwazo vingi kwa mataifa hayo. Kwa upande wa Korea Kaskazini ni kutokana na matumizi ya silaha za nyuklia katika kufanya majaribio ya silaha hizo, lakini pia kwa Urusi ni pamoja na vita vyake huko nchini Ukraine. Vikwazo vya Urusi ni vya miaka mingi na Marekani walitofautiana tangu kipindi cha vita baridi. Lakini kwa upande wa Uchina ni katika gumzo hasa katika kisiwa cha Taiwan ambacho Marekani inakitetea kwa nguvu zote, huku China ikiamini ni kisiwa chake, na hivyo wakati mzozo huo ukiwa unaendelea, CIA kutoka Marekani unahitaji kupata taarifa juu ya namna gani China inafanya wakati huu kuelekea katika kisiwa hicho, lakini pia juu ya namna Marekani inavyoisaidia Taiwan, nini ambacho kinafanyika ama serikali inawaza nini, ndizo taarifa ambazo anazihitaji CIA. Hata hivyo, kwa upande wa Iran ni kufuatia utengenezaji wa silaha za nyuklia Lakini pia wakati huu ikiwa imeivamia ama kurusha makombora yake katika ardhi ya Israel, na hivyo wanahitaji kujua mengi juu ya namna ambavyo mipango inafanyika na namna ambavyo itatekelezwa ili tu waweze kuhakikisha taarifa hizo zinaweza kuwasaidia katika kufanya maboresho ya jeshi lao na namna yoyote ya kujitetea. Mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utaweza kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.